Waswahili wanakuambia dunia ina mambo. Kadri ambavyo unakuwa basi unakutana na vitu vingi sana ambavyo vitakushangaza. Kuna jamaa mmoja huko nchini Nigeria anayefahamika kwa jina la Mike Easy Nwali Nwogu Arias. Huyu jamaa ni mwana mitandao ya kijamii nchini Nigeria, ni mmoja kati ya watu maarufu sana kwenye mitandao ya kijamii nchini Nigeria. Ametoa mpya baada ya kuhudhuria kwenye harusi ya mwigizaji maarufu nchini humo anayefahamika kwa jina la William Uchemba ambayo ilifanyika weekend hii huko Bizare Mana. Jamaa huyu ambaye ni maarufu sana kwenye mitandao ya kijamii ameingia kwenye harusi hiyo akiwa na warembo sita ambao wote ni wajawazito, ambao ukiwaangalia tu hawa muda wowote wanaweza kujifungua, yani kama wa chini sana atakuwa amebakisha miezi miwili au mitatu kujifungua. So jamaa ameingia kwenye harusi ya mwigizaji huyo akiwa na warembo sita ambao ni wajawazito, na kuweka caption hii hapo kupitia ukurasa wake wa Instagram baada ya kuposti video pamoja na picha ambayo ikimuonesha akiwa na warembo hayo. Kwanza aliweka picha ya juu ya kwanza ameweka akiwa kwenye picha ya pamoja, lakini video ambayo ameiweka alikuwa na kiss na kuwashika matumbo yao hao warembo ambao wana ujauzito ambao aliingia nao katika harusi hiyo. Jamaa ameandika haya kupitia ukurasa wake wa Instagram. William got the Oscar, PM and his 6 baby mothers to be, no film trick, we are just living our best life. Hashtag a better time, hashtag happy home, hashtag family is everything, hashtag baby bum, hashtag Remy Martin. Kiufupi tu jamaa anasema kwamba William nikiwa na wakina mama watarajiwa, haya sio maigizo, tunaishi maisha yetu bora. Umeona? So kwa Kiswahili tunaweza kusema hivyo kutokana na kile kitu ambacho amekiandika jamaa huyu anayefahamika kwa jina la Pretty Mike au wanamuita Mike Easy. Lakini hili sio tukio la kwanza tu kwa jamaa huyu kulifanya na kuwafanya watu wabaki na midomo wazi. Mnamo mwaka 2017 jamaa huyu aliingia kwenye moja kati ya hafla ambayo ilifanyika huko nchini Nigeria akiwa na wanawake wengi, akiwa amewafunga kamba zile minyororo ya kufungia mbwa ile ambayo inatumika kufungia mbwa ili wasitembee tembee. So jamaa aliingia kwenye moja ya hafla akiwa na wanawake akiwa amewafunga shingoni hizo kamba ambazo zinatumika kufunga mbwa. Tukio hili lilimweka matatani sana kwa sababu kwenye mitandao ya kijamii watu walimshambulia wakisema kwamba jamaa anatumia vibaya wanawake, anadhalilisha wanawake, japokuwa yeye jamaa ajali. Lakini pia hakuishia hapo. Mwaka 2019 jamaa alitumia vimbilikimo, yani wale watu wafupi wale ambao wapo Kongo wale, waliingia kwenye moja kati ya hafla wakiwa wameshika vibuyu. So jamaa sio tukio lake la kwanza kulifanya na kuwafanya watu wabaki na midomo wazi. Amezoea kufanya hivyo, kufanya vitu vya utofauti ambavyo watu wanabaki wanajiuliza jamaa amefikiria nini. Na hata ukiangalia kwenye ukurasa wake wa Instagram, ama star mbalimbali kama Don Jazzy ameenda kucomment, wanashangazwa na jamaa uamuzi wake huu wa kuingia na wanawake sita wajawazito. Lakini pia kwa kile ambacho amekiandika hapa anamaanisha kwamba wote hawa wana ujauzito wake, sio kwamba kawachukua tu huko pembezoni pembezoni labda aende nao, wana ujauzito wake na wanaonekana wote wakiwa na furaha. So pengine wanajuana wenyewe. Nawaza hii kitu kikifanya kibongo bongo si itakuwa vipi? You can drop your comment pia kutokana hiki kisa ambacho kimetokea siku ya jana nchini Nigeria. Lakini pia nikukumbushe tu usiache kutufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter, tunapatikana kama Rick Media TZ. Lakini pia usiache kusubscribe YouTube channel yetu ya Rick Media.